Mihemko ijaribu kutulizwa ili umri utakaofikia sasa hivi wewe kuanza mahusiano basi uanze.
Tunawaambia waachane nazo.
Vionjo vya nafsi.
Mahusiano ni jambo ambalo ni pana sana katika maisha ya mwanadamu. Watu wengi wamejikuta wakiingia katika mahusiano mabaya, mazuri, mahusiano ambayo ni feki pasipo kufahamu, au wakati mwingine mtu akiwa anafahamu. Mahusiano haya yana nini? Mahusiano ni mapana sana, na mahusiano haya haya kwa namna moja au nyingine watu wanaingia katika mahusiano wakiwa wametendwa, wakati mwingine wanataka kulipiza kisasi, wakati mwingine mtu hajui tu, anajikuta tu kwamba ameingia. Haya mahusiano yana nini? Ungana nami katika kipindi cha VVN, Vionjo vya Nafsi, ambapo katika kipindi hiki tutazungumzia masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa. Ndani ya VVN basi, mtazamaji, utaweza kufahamu mengi au machache ambayo ulikuwa huyafahamu yanayohusu mahusiano. Mimi ni Ruth Laurent Fungomeli, RUTH, that's my name, lakini unaweza ukapenda, unaweza ukaniita Dr. VVN. Hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni tukikufahamisha mengi au machache ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusu mahusiano. Mada yetu ya leo ambayo tutakao tunaenda kuizungumzia ni upi umri sahihi wa kuanza mahusiano. Tuenda mapumziko mafupi, tutakaporudi basi tutakujuza mengi ambayo ulikuwa huyafahamu.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
Naam, niendelee kukaribisha mtazamaji katika kipindi chako cha VVN Vionjo vya Nafsi. Kama nilikwambia kwamba studio siko peke yangu, basi ni wasaa kukuonyesha mgeni na kukufahamisha kwamba ana yapi ya kutueleza katika siku ya leo. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mwajuma Athmani, ni mjumbe wa serikali za mtaa Sharif Shamba.
Asante. Na mtazamaji, mara baada ya kumfahamu mgeni wetu Bi Mwajuma, ambapo nilikwambia kwamba mada ya leo inasema upi umri sahihi wa kuanza mahusiano. Inawezekana kwa namna moja au nyingine ulianza wakati sahihi, wakati mwingine inawezekana ulianza ukiwa umechelewa, na wakati mwingine kuna hawa ambao ni chipukizi ambao na wenyewe ndio wanakuja kwa ajili ya kuanza mahusiano. Tutakufahamisha mengi ili uweze kurekebisha pale ambapo ulikosea na tuweze kusaidiana kwa pamoja. Naam, Bi Mwajuma, wewe mahusiano, unaposikia neno mahusiano unauelewa gani?
Rebecca, uelewa wangu kuhusu mahusiano, mahusiano kuna ya urafiki. Baada ya urafiki ndiyo yanakuja mahusiano yanayohusika ambayo ni ya mpenzi.
Okay. Sasa hayo mahusiano ya urafiki na mahusiano ya mapenzi, wewe unayaelewaje kwa ujumla wake?
Kwa ujumla mahusiano kwanza ya mapenzi yanaanzia kwenye urafiki. Mnaanzia kwenye urafiki, mtakapokuwa mmeshaelewana, mmekubaliana, mnaanza urafiki wa mapenzi.
Aha, kwa hiyo kwa maana hiyo mahusiano kwanza ni makubaliano.
Ya.
Kwa hiyo bila makubaliano hapo hatuwezi kuendelea. Hasa kama ni makubaliano, ni makubaliano na namna gani sasa?
Haiwezekani. Katika makubaliano ni katika kuelewana katika maisha yenu mtakayopanga baadaye. Ndio maana ya uhusiano. Mtakapokuwa mmeshakubaliana kuhusu maisha gani mtakaoishi katika mapenzi, ndio hapo inapokuja masuala ya mapenzi. Lakini kwanza anaanza mahusiano, ule urafiki wa karibu kwanza katika kuweka sawa mambo ya uhusiano.
Okay. Au kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba labda uhusiano ni swala zima la kisaikolojia ambalo linahusisha hisia, fikra na nafsi pia, si ndio maana yake?
Sawa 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 sawa.
Ah, okay, asante. Lakini je, sasa kama mahusiano ni yako hivyo, tukishatoka kwenye mahusiano ya urafiki na tunaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini pia kuna swala zima la ndoa. Ndoa na yenyewe pia nao sijui unalielewaje?
Kwenye swala la ndoa, tukichukulia masuala ya kizamani, swala la ndoa, uhusiano inakuwa hakuna katika enzi hizo, ilikuwa hakuna mahusiano. Swala la ndoa enzi ya zamani ni ukaribu wa wazazi baina ya koo na koo, wanapokubaliana kwamba binti yako au mtoto wangu anataka aoe au aolewe. Ule ndio kwanza wanaweka uhusiano wazazi, baadaye watoto mnawakilishwa tu. Lakini kwa sasa hivi inakuwa kwamba mnaanza uhusiano nyinyi wenyewe, na katika uhusiano mnaoanza wa kirafiki mpaka unapofikia umri labda wa mapenzi ifikie kama miaka 21.
Ndio utaweka uhusiano wa mapenzi. Wa urafiki unaweza ukaweka urafiki, mtu anaweza kaa yuko shule, mwenzie yuko shule, mnaweka tu ni urafiki. Lakini katika masuala inapokuja sasa swala la kusema mapenzi, ifikie miaka 21.
Asa kabla hatujaenda kwanza umri na nini, yaani ndoa kama ndoa, wewe kwa ujumla unaielewaje? Ya maana ya ndoa, ili kama mtazamaji ambaye hafahamu au hajawahi kusikia au anatamani kuelewa, tumfahamishe.
Okay. Maana ya ndoa, kipengele cha ndoa ni kigumu kwa uhalisia na ni chepesi ukikifuatilia. Maana ya ndoa ni baina ya watu wawili, kati ya mwanamke na mwanaume.
Okay.
Hapo mkiwa pamoja na mkioana, hapo inakuwa ni ndoa.
Ni ndoa.
Umeshaelewa eh? Ehe.
Sasa na ule uhusiano ambao tulikuwa tumeusema hapo awali, na wenyewe unakuwa ni wa jinsia gani? Ni jinsia moja tu moja kwa moja au panakuwa na jinsia ya kike na ya kiume wao wanaoanzisha mahusiano ya kimapenzi sasa?
Hao wanaoanzisha uhusiano wa kimapenzi ni kati ya jinsia ya kike na ya kiume.
Okay, sawa. Na mtazamaji, na imani kwa introduction hii fupi unaweza ukawa umeelewa nini maana ya mahusiano au nini maana ya ndoa, kwa sababu Bibi Mwajuma ametufahamisha machache tu haya kwa uelewa wake ambao amefahamu ndoa ni nini na mahusiano ni nini.
Vionjo vya nafsi.
Sasa tutaingia moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambao tumesema kwamba mada inasema umri gani ni sahihi wa kuanza mahusiano. Bibi Mwajuma, asa tuje hapa sasa katika mada yetu ambayo tunasema kwamba umri gani ambao ni sahihi wa kuanza mahusiano.
Rabika.
Asa labda wewe tufahamu kwanza moja. Umeolewa?
Nimeolewa
Okay. Kwa hiyo familia ipo. Watoto ni wangapi?
na watoto 6.
Okay. Wajukuu na vitukuu kama umebahatika kuwapata?
Nimebahatika kupata wajukuu 7 na kitukuu kimoja.
Okay. Hongera sana.
Asante, asante, asante sana sana tu, japokuwa sio mengi lakini machache.
Hongera, ni hatua. Kwa hiyo umeona mengi. Asante. Kwa hiyo kwa maana moja machache, hamna shida. Kwa hiyo kwa maana hiyo moja kwa moja unaweza ukatufahamisha au unaweza ukatupa kahistoria kako kidogo kwa ufupi tu, masuala ya mahusiano, wewe ulianzaje anzaje, imekuwaje kuwaje, ili hata mtazamaji aendelee kufahamu kwamba bana Bi Mwajuma naye kwa namna moja au nyingine amepita naye. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la uhusiano baina yangu mimi na ambaye sasa hivi ni mume wangu, mi baada ya kumaliza shule nikapelekwa chuo. Mishahara 7 sikubahatika kufaulu, nikapelekwa chuo cha ufundi. Kwa bahati mbaya ama nzuri sikuweza kuendelea na masomo, mzazi wangu akafariki.
Pole.
Kwa hiyo baada ya mzazi wangu alipofariki ikawa hakuna wa kunisaidia. Najua tena wazazi waliobakia, binti ukeshakuwa umri wake unafikia nini, aolewe aolewe. Basi haina jinsi, na enzi hizo mzazi akishasema hivyo huwezi kupinga. Nikapatiwa mchumba, na kwa bahati nzuri yule mchumba alioletwa na mimi pia vile vile nikakubali. Kwa hiyo ndio hivyo tukafunga ndoa.
Na wewe wakati unapatiwa huyo mchumba wako ulikuwa na umri gani sasa?
Wakati napatiwa huo mchumba nilikuwa nina miaka 21.
21. Okay. Mtazamaji, tumemwona Bi Mwajuma ambaye yeye hakuchagua mwenyewe mchumba, alichaguliwa. Na baada ya kuchaguliwa basi akajikuta na yeye huyo ambaye amechaguliwa kwa namna moja au nyingine naye amempenda. Na akajikuta ameingia katika mahusiano akiwa na umri wa miaka 21. Sasa Bi Mwajuma, katika miaka 21 wakati umeanza hayo mahusiano, sasa wewe kwa mtazamo wako wewe unadhani kwamba uliingia katika hayo mahusiano katika umri sahihi au ulikuwa umekosea?
Rabika. Kwangu mimi binafsi niliona kama nimeingia wakati sahihi, kwa sababu wapo ambao wenzangu waliotangulia walichukuliwa au ama waliolewa wakiwa na umri mdogo sana, miaka 18. Kuna mwenzangu mmoja tumemaliza shule ndani ya miaka 18 akaolewa. Lile swala nilikuwa nalipinga sana, mbona ameolewa bado mdogo? Naona watu wananiambia wewe bado utaolewa, utaolewa. Sasa nikasema ili na mimi nisiolewe, ngoja nijikite sasa kwenye masomo.
Okay.
Najua mtu ukiwa unasoma mzazi kwambia Kuolewa inakuwa ngumu kweli.
Mm.
Nikalazimisha, nikalazimisha, nikapelekwa chuo. Bahati mbaya ndo kama hivyo, nikaja ikafikia umri, nafikisha miaka 21 nikapata mume.
Mm.
Kwangu mimi nimeona ni vizuri zaidi kwa sababu nilikuwa ninauelewa.
Mm. Mhm. Okay. Kwa hiyo kwa mara nyingine nataka kuniambia kwamba sasa upi umri ambao ni sahihi ambao mtu anaweza kuanza mahusiano? Ni miaka 18, miaka 21, miaka mingapi na ni kwa nini?
Okay, yani kwa muonekano wangu mimi, umri wa kuanza uhusiano wa kimapenzi ama ndani ya ndoa kwa sasa hivi tuchukulie miaka labda 22.
Mm. Mm. 22. Kwa nini hiyo miaka 22?
22. Kwa sababu mnavyosema hivi miaka 22, sasa hivi mambo yameshakuwa yamebadilika, udanganyifu mkubwa sana.
Mm. Okay.
Unaweza ukampata mwanaume akakudanganya, mwisho wa siku ukaingia katika hali ya mapenzi ikiwa umri wako bado hujapata ule uelewa, na utakapokuja kuingia ukaja ukajuta, hivi ni kwa nini nimeanza kipindi hiki bado sijafikia wakati wangu.
Mm.
Lakini endapo utaingia katika kipindi ambacho umeshafikisha at least miaka 21 ama 22, kwanza utakuwa kama ni kusoma umeshasoma, na shuleni kule kuna mambo mengi mnafundishwa, unajua lipi zuri na lipi baya, kwa hiyo utakuwa umejipanga vipi.
Mm. Sasa katika huo umri wa miaka 21, 22 ambao umesema ndo sahihi wa kwanza mahusiano. Kwani huo umri mtu hawezi kuingia kwenye mahusiano ambayo sasa hivi hawezi kudanganyika kwa namna moja au nyingine?
Hizo tuseme zinakuwa ni tamaa sasa.
Mhm.
Kwa sababu kama utakuwa una nia, huwezi kujihusisha.
Mm.
Kwa sababu endapo utajihusisha ndio utaharibikiwa mapema.
Mm. Mhm.
Ni wengi ambao wameanza mchezo wa mapenzi wakiwa na umri mdogo.
Mhm.
Unapoanza mchezo huo ukiwa na umri mdogo, kwanza unaharibika kisaikolojia, utapata adha.
Mhm.
Lakini endapo ushakuwa mkubwa miaka 21 ama 22, utaelewa ni jinsi gani mwanaume huyu ananitaka kimapenzi, yukoje, na unajua jinsi ya kumchunguza.
Mm. Mm.
Je, ananifaa? Yuko tayari kuishi na mimi au yuko katika kunichezea? Kwa hiyo pale utakuwa unayo akili tofauti. Unapokuwa anzia na umri mdogo, inakuwa ni kama ni tamaa tu zile ndogo ndogo.
Tunapozungumzia umri mdogo, sasa labda mtazamaji anaweza akawa haelewi umri mdogo ni upi.
Ndio umri mdogo.
Ni upi umri mdogo ambao tunauzungumzia?
Umri mdogo tuanzie miaka 15, 16, 17 mpaka 19.
Mhm. Okay. Kwa hiyo tuseme ni kushuka chini kuanzia 19 kushuka shuka huko chini kote ni umri ambao
Unakuta 19 mpaka 19 ni umri ambao bado haustahili kuanzisha mahusiano ya kimapenzi.
sasa mama, kuna hawa wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa dhana hii kwamba wanasema kwamba umri hausaidii, hatuangalii umri kwa sababu tumesema kwamba umri ni kama ni hisia fulani ambazo zinafanya nini, zipo. Sasa kama hisia zipo, tukisema tusubirie umri moja kwa moja ndipo tuingie kwenye mahusiano, unaona kwamba tutakuwa tumechelewa. Kwa mimi pale hisia zangu zinapotoka ndio umri wangu sahihi wa kuanza mahusiano. Hawa nao unawachukuliaje?
Ninaposema hivyo ni kwamba unapoanza mahusiano ya kimapenzi ikiwa katika umri mdogo,
Mm.
utakuja kupata ujauzito. Kwa hiyo utakapofikia umri wa muda wa kujifungua, umri wako unakuwa bado. Kwa hiyo utakuja kukuta unapata matatizo. Ndio utakuja kukuta wale mabinti wadogo wanaoshika mimba wakiwa wadogo, kwenye kujifungua inakuwa ni shida sana.
Mm.
Na ndio maana unaambiwa watulie, wasubiri at least miaka 21.
Mm. Kwa hiyo hiyo miaka 21 sasa, hata mtu akisema kwamba anakuwa mjamzito hatasumbulika sana.
Inakuwa haisumbui. Kama ni matatizo ya binadamu ya Mwenyezi Mungu yapo, lakini ukichunguza katika madaktari pia, hata ukienda hospitalini inakuwa haisumbui, kwa sababu inakuwa hata nyonga zimekaa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini ukibeba ujauzito na umri mdogo, nyonga zile bado changa, ndio utakuja kuta asilimia kubwa watoto wadogo wanapata visu wanapojifungua, kwa sababu ya kwanza uhusiano wakiwa umri haujafikia.
Mm. Mm. Mtazamaji, na imani kwa namna moja au nyingine unaweza kawa umepata machache, kwa sababu nimekwambia kama kipindi ni VVN, vionjo vya nafsi, basi na imani nafsi yako inazidi kuburudika na unaanza kuelewa, na nimekwambia kwamba Bi Mwajuma anayo mengi ambayo anayafahamu kwa sababu ameshapitia. Kama tumefahamu kwamba na yeye alianza akiwa na umri wa miaka 21, tumefahamu story yake kidogo. Kwa hiyo that means kwamba ana vitu kidogo ambavyo ameshawahi kuvipitia katika mahusiano, na imani mpaka hapa unapata vitu kidogo.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.